Najua Sheikh Kiungiza na Sheikh Kabeke na kuongezeni kwa fikra yenu hii, maanake imemtia midadi swaiba wangu Sheikh Abuubakar ananiambia imani yako inanipa hii tamu kuliko Safa. Yaani natamani ikiwezekana Saidi aridhie kule kwenye Safa, twende tu kule baadaye tukatie Fatiha, lakini tusivunje hii. Sheikh Abuubakar anasema hapa tunatengeneza nyoyo. Sheikh Zaidi akasema ikiwezekana mwakani ianze mapema hii. Sasa sijui Saidi atasemaje, tunakuachia kwa ushabiki wa mpira tena, kama Kagere utajua mwenyewe. Sheikh Chizenga ulistahili kufunga na mimi mniwia alichosema Sheikh Chizenga, sisi kama binadamu usia wake tupendane kisawasawa, tusaidiane kama walivyohusia wengine, lakini akasema katika binadamu tuyapeleke mapenzi yetu kwa daraja, isitokee yoyote tunampenda katika binadamu mwenye mapenzi makubwa katika binadamu awe ni nani? Mtume Muhammad, si ndivyo hivyo? Hii katika binadamu. Lakini tukitoka hapo tuvuke tena tumpende Allah kuliko chochote. Huu ndio ushehe, lakini tunaweza. Maanake kuna watu shekhe wanapenda mpira. Mimi napenda mpira kusema kweli sana, na shehe wangu anajua mimi napenda mpira sana, na timu yangu ndio hiyo mnaopenda nyinyi, mimi ndio hiyo. Lakini Waislamu sisi inafika wakati tunakosana, hatusemi kwa sababu ya mpira. Yaani mpira unatugombanisha Waislamu. Watu wasalimiani wakigombana wanatoleana matusi mpaka wanasema safua, mpira umetufikisha hapa. Ndicho alisema Sheikh Chizenga. Jamani, mapenzi yetu tusipituke yakatuharibia utu wetu. Kwenye adabu kuna msamiati unasema innama almar'u usratu. Maneno kwenye adabu, innama almar'u usratu, yaani mtu hasa ni ile familia yake, yaani mtu ni watu wake. Sasa ukichukua maneno yao ukiyaktabis, basi wa innama almuslimu ikhwani, Muislamu hasa ni wale ndugu zake Waislamu. Yaani ukitaka kujua Muislamu noma, basi mchokoze Muislamu ukaona Uislamu unapotoka. Tufike hapo, sio sawa sawa ile kwenda jela tumekomboka hivi. Asante mashehe, mtaniwia radhi kutokana na muda, nairudisha studio maiki ili tuhamie katika kipindi kijacho.